Na mpenzi mtazamaji wa Global TV leo anasema kwamba chakale ni dhahabu. Basi hapa leo nimekutana na dhahabu. Tukizungumzia wasanii wakongwe, wasanii ambao wanaijua vilivyo sanaa ya Bongo Movie. Basi tunaye mama yetu mpendwa, Mama Doti, Mama DOTNATA. Zamani wanasema Mama Do Do Dot.
Mama DOTNATA.
Ah, mama za siku nyingi, dada yangu mpenzi.
Nzuri, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Muda mrefu kidogo na tuonani kwenye mambo yetu.
Yaani kweli tumekuwa na mambo mengi. Sio siku hizi watu kukimbizana, kupambana, tunapambana, maisha ni magumu sana.
Mbona sasa siku hizi umeacha mambo ya uigizaji?
Niache kwa nini? Hiyo mpaka kifo changu. Siwezi kuacha. Naendelea.
Na kwa sababu tulikuwa tunazoea mara nyingi mastaa wanakutana sehemu fulani, labda ilikuwa leaders wengine wanakutana sehemu wanapanga vitu, yani unaweza ukamwona msanii kila wakati, lakini siku hizi imekuwa tofauti, na ndio maana hata mimi nikasema Doti upo, maana yake pia sijakuona kwa muda mrefu. Hii ni sababu gani?
Tuseme hapa katikati wasanii ni kama waliparaganyika. Upendo ulipungua, mshikamano, watu wakaona kama kuna longolongo nyingi sana, hatukutani kwa ajili ya maana na point fulani kwamba labda pengine tumekutana kama zamani kwa bonanza. Tukawa tunakutana kwenye bonanza, tuna share, tunafanya michezo, tunafanyaje. Hiyo mambo iliondoka ghafla. Lakini tunaamini kwa sababu kwamba kulikuwa hakuna uongozi wa TAFF. Sasa hivi tunashukuru kwamba kuna uongozi unaanzia wilaya. Mimi mwenyewe ni mwenyekiti wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo mimi binafsi narudisha bonanza. Tutakuwa tukifanya pale urafiki kwa Mama Koka. Tayari tumekwenda kuongea naye, tuko kwenye mipango ya mwisho. Kwa hiyo tutakuwa tunakutana pale wasanii wote Jumamosi jioni kwa ajili ya michezo, kukimbia magunia, netball, football, nini. Kila kitu tutakuwa tunafanya pale.
Hapo umesema kwamba sasa hivi wasanii wengi upendo umepungua. Na kwa nini umezungumza hivyo mpaka unasema upendo umepungua?
Nimezungumza hivyo kwa sababu kwamba zamani tulikuwa tuna umoja. Vyama hivi vilikuwa vinatukutanisha. Mfano kama Steve Nyerere alichokuwa amewini, alikuwa anatumia mama ongea na mwanao, sijui nini, nimesahau. Nini, nitakumbuka baadaye. Kile chama ndo ule umoja, tulikuwa tunakutana leaders, tunazungumza, tunacheka, tunakula, tunakunywa, baada hapo kuna michezo kidogo. Vile vitu baadaye vikaondoka. Tunaamini kwa sababu yani sisi na tasnia zimeanzia kwenye wilaya, uongozi umeanzia wilaya, sisi ndio tutakaorudisha umoja. Kwa sababu kwanza sasa hivi tuna mkakati ya kutengeneza tamthilia, sinema kiwilaya. Kwa hiyo sisi tunakusanya wasanii wa wilaya, labda tunakutana wilaya nyingine, mfano Temeke, Ilala, Kigamboni, Kinondoni. Tunadumisha umoja.
Mama Doti, mimi naweza nikawa ni shahidi ya, kwa sababu ninaamini niko kidogo kwenye tasnia hii muda mrefu, kwenye kazi ambayo naifanya, na nilikuwa mara nyingi nakutana na nyie kama wasanii wa Bongo Movie. Ninachokumbuka zamani ukuta wasanii wengi walikuwa Ubungo wanajazana kwako pale. Asubuhi, mchana, jioni. Wengine wanachukua mpaka magari wanatembelea. Ndio huo upendo sasa hivi umeisha au nini kimetokea?
Hamna kabisa ni ile upendo wa zamani, hata mtu kuku appreciate kwamba mabla nilikuwa naenda kwa Dotnata, anachukua gari zake na shutia, hanisumbui, nyumbani kwake tunagaragara. Hamna. Na imagine wale watu wanapata mikataba sasa hivi. Ndio wanaita underground huko chini, lakini naweza kusema mama yetu alitusaidia kwa kipindi ambacho hatukuwa na chochote, labda akatufikisha sehemu fulani. Hii hamna. Yaani watu sijui kwa nini, sijui.
Na ukiangalia sasa Mama DOTNATA kuna tamthilia nyingi ambazo zipo kwenye station mbalimbali au kwenye labda kwenye vingamuzi mbalimbali, kuna tamthilia zinazoendelea. Na ukiangalia wengi wao pia walikuwa ni moja ambao mko wote mnashikamana kwenye mavitu mbalimbali. Kulikuwa kuna sherehe naona unawajibika kupika, kufanya vitu gani. Na sasa najua bado unaipenda sanaa. Je, ulishai kujaribu kwenda kuzungumza au ulishai kufuata mama kuna kipande hichi tunataka kucheza kwa sababu tunataka kidogo na sisi turudishe basi ile nani yetu ya nyumbani ambayo hapa ni nyumbani, tulikuwa tuna wengine mpaka suti tunazima vitu gani.
Kiufupi kwanza nataka nikwambie kitu kimoja kwamba sasa hivi kila anayepata mkataba anaenda kuchukua underground, anaenda kuibua vipaji. Sasa hivi tasnia sasa hivi hawataki wazee. Ukiwa kijana utapewa nafasi, ukiwa mzee hamna. Labda kama sinema ni ya kwangu, labda tamthilia ni ya kwangu. Mimi binafsi na mpango wa kuita wazee. Sababu sanaa bila wazee hamna. Tuangalia huko Hollywood wazee wapo.
Wahindi wazee wapo. Sasa hapo Watanzania tunafeli wapi? Kwa nini wawe ni vijana tu? Story gani ambayo inazungumzia vijana bila wazee? Ina maana hao vijana wamejizaa? Si kuna mama zao kama sisi? Inabidi walijue hilo. Ndio upendo unaozungumza kwamba upendo hakuna. Yaani sijui wasanii nani aliwaroga. Tumuombe Mungu sana turudishe amani na upendo hiyo. Mungu atatusaidia.
La, kitu kingine Mama Dotnata, tukiweka pembeni sasa mambo ya usanii ambayo tumetoka kuyazungumza, lakini ulikuwa pia ni msanii wa mziki, na ulikuwa ulishawahi kutoa nyimbo mbili tatu, na kuna moja naikumbuka ilikuwa nzuri sana na ilikuwa imeshatolewa mpaka video, lakini si imeishia wapi?
Nyimbo gani unaikumbuka?
Na kuna nyimbo fulani ulikuwa umevaa kama kiasili, si kuna jina ulikuwa unaweka kama Kikongo ndani.
Ah, sawa, hizo zilikuwa ni nyingi. Nilikuwa na album so tu nyimbo mbili tatu, lakini baadaye nilibadilisha uelekeo nikawa namwimbia Mungu. Kwa sasa hivi ninaimba Injili na nina album kama 4.
Albamu 4 unaimba kwa hiyo gospel.
4. Gospel.
Na kwa nini sasa uliamua sasa kurudi kwa Mungu na kuanza kuimba gospel?
Ninaamini kila kirukacho hutua. Mimi nimeruka ruka wewe duniani nikaona hakustahili, bado nimtumikie Mungu ipasavyo. Na unajua mara nyingi sana tunadanganywa na ujana. At the end ukija kufika kwenye umri wa miaka 50 sasa unangoja nini? Lazima umrudie Mungu. Na mimi ndio ilikuwa nia yangu kwamba Mungu amenilinda nikiwa huku duniani naruka ruka miziki whatever nini nini. Mungu amenilinda sana. Wacha tu mimi nimtumikie katika miaka hii iliyobaki.
Tena nakumbuka ulipata matatizo ya kuondokewa na mmeo Posh, na yeye anajua alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu. Sasa na kama si kumbukumbu yangu inaenda vizuri, na pia ulifunga ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo baada ya pale alifariki ulibidi urudi kwenye dini yako ya Kikristo.
Nashukuru kwa swali lako zuri. Nimeishi na mume wangu nikiwa kwenye ndoa ya Kiislamu kwa muda wa miaka 12. Mwaka wa 13 nilipata ajali. Nimesumbuka sana, nimeenda India, nimeenda South Africa, nimeenda Kenya, sikupona. Lakini muamini Mungu nikaja kuponea kwenye makanisa. Kwa hiyo wale walioniponya naamini ni Mungu, alikuwa anatafuta mimi nirudi kwake. Nikamwomba mume wangu, mimi inabidi nirudi kwenye dini ya Kikristo. Na kunizuia. Kwa hiyo mpaka mume wangu mauti unamkuta ameniacha katika Ukristo.
Na katika hiyo ajali nakumbuka kweli ulipata ajali, na ajali ilikuwa ni mbaya, na nafikiri kama siku hiyo operation kadhaa, labda ilikuwa ni ajali ya nini?
Mara ya kwanza nilianguka chooni, bafuni, niliteleza kwenye tiles, nikavunjika kwenye paja. Nimekaa miezi 8, nimetibiwa pale Muhimbili kwa muda wa miezi 3. Mwezi wa 9 nimepona, ninaanza shughuli zangu, nilikuwa ninaenda kwenye shughuli, naenda Msasani. Ndio gari kaacha njia, nikavunjika tena mara ya pili sasa goti na paja. Kwa sababu nilishavunjika pale mara ya kwanza, pamerudia mara ya pili. Ilikuwa hamna jinsi, nimeenda Muhimbili kungoja tu vibali vya kwenda India. Nimeenda India nimekaa sana miezi 6, sikupona. Nimerudi nimetabika na mguu sana, umenilaza mguu miaka 3 chini kitandani. So nikaamua niokoke nimtumikie Mungu, nikapona.
Na katika ajali ulipata tatizo lolote, ukapata ajali usoni?
Hapana, so usoni ni mguu tu. Huo wa kulia.
Ambao umerudia zaidi ya mara mbili.
Mara mbili. Goti pamoja na paja.
Ukaponea sehemu moja. Na katika kipindi chote hicho sasa, najua katika mambo ya sanaa au bongo movie kuna mambo fulani ya kusaidiana kwa namna moja au nyingine. Miaka 3 ni miaka mingi sana kwa msanii kukaa bila kufanya chochote. Niambie nini ambacho kilikusaidia kupitia chama chako hicho?
Kiukweli hakuna mtu hata mmoja aliyekuja kunisaidia. Achilia kunisaidia kuja kuniona, hawakuja. Mbali na wema wangu wote niliotenda, hakuna aliyekuja. Na si kwamba walikuwa wajui, walijua. Huo ndio upendo wa agape wa wasanii.
Lakini kwa sasa hivi una kinyongo nao?
Mimi hata kama wangenifanyaje, sina kinyongo na yoyote. Mungu anatukataza kuweka moyoni. Mungu anakataza kuwabeba watu. Mungu anisaidie sana. Watu wanaitwa wanaume, mtu yote anaitwa mwanamume ni kakaangu kama ni mkubwa, kama ni mdogo ni mdogo wangu. Basi siwahitaji tena.
Kwa nini?
Inatosha. Inatosha kabisa. Sihitaji na siwazi.
Unataka usimame wewe kama wewe.
Kama mimi na Mungu anisimamie.
Namtumainia Mungu sana.
Lakini Doti, kila kitu kina sababu.
Naam.
Mpaka ukisema hivyo lazima kuna sababu. Yaani ni nini hasa?
Sababu ni kuondokewa na mwenzangu ambaye nilikuwa naye, sasa mwingine wa nini? Huyo ndio mtu ambaye nilikuwa naamini Mwenyezi Mungu atatufikisha uzeeni zaidi, kwamba labda tutafika naye labda miaka 60 na labda yeye atakuwa 70 na kwa sababu alikuwa ananizidi miaka 10 na nilikuwa naamini labda atafika miaka 70 nitakuwa naye. So ghafla Mwenyezi Mungu amchukua na 65. Sasa nataka nini mimi?
Jua toka umeanza usanii ulikuwa unasaidia sana watoto yatima na ulikuwa pale nyumbani kwako unaishi nao kabisa, sio zaidi ya 20. Ukifika pale unakuta masufuria yamepanga ni kwa ajili ya watoto. Vipi hiyo nani yako ibada
Hiyo siwezi kuiacha ime. Katika mambo ambayo yananilinda duniani na kunikinga na mabalaa na majaribu ni hiyo. Ukisaidia yatima umegusa mboni ya Mwenyezi Mungu. Bado niko nao wengi na wengine naishi nao na wengine nimefungua kituo. Kiko kule Majoe.
inaitwaje?
Nilikiita DTI kwa maana ya jina langu pia liko pale pale. Lakini si kuifanya kama NGO. Na hakuna mtu ambaye aliwahi kuja kunitembelea au kuwapa watoto chochote. Mimi nisema sadaka zangu zote Mungu nawapa hawa. Kwa hiyo nimejitolea kujenga nyumba na kila kitu nawasaidia. Sihitaji msaada wa yoyote.
Na tukiwa tunaendelea kuishia, ni msanii gani basi unamkubali mwisho kabisa, yani unampa bonus, ni msanii namkubali na nampenda?
Msanii wa maigizo wa muziki.
Wa Bongo Movie.
Wasanii wote nawapenda isipokuwa nampenda mwandaji mmoja anaitwa Azizi. Ndio namkubali zaidi ya wote. Azizi ambaye ana produce hizi tamthilia za Uba na Pazia. Ndio namkubali kuliko mtu mwingine yote, na kijana ambaye ana roho nzuri kuliko mtu yote duniani. Naam, peke yake.
Mimi Mama DOTNATA naomba nikushukuru sana kwa muda mzuri, kwa sababu pia ni muda mwingi. Naamini kabisa mpenzi mtazamaji wa Global TV naye alikuwa na kiu ya kukuona na kusikia chochote kutoka kwako.
Asante sana, nashukuru sana, na mimi pia nimekumisi. Nimewamisi Global, watu wangu wa zamani. Mmenitoa mbali.
Kwa kweli.
Sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyoweza kueleza awali, nilikuwa na mkongwe kabisa. Nikizungumza mkongwe na maanisha ni mkongwe hasa, ni Mama DOTNATA. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma kamera nilikuwa na kaka yangu Bukos. Tumekuja kutembelea hapa kwenye hifadhi yetu nzuri ambayo Watanzania wengi pia hawajui kama kuna vitu vizuri kama hivi. Panaitwa Kazimzumbwi hapa Pugu. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo tumekutana hapa basi tukaamua tuzungumze mambo mawili matatu, na wewe naamini kuna kitu umekipata kutoka kwa mama yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.